Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Diamond!
Kama ambavyo umeweza kuiona video clip hapo nyuma ikimuonesha bibie Zari the Boss Lady jinsi alivyoweza kupagawa baada ya kupigiwa simu na nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Anamzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile mzazi mwenzake huyo. Mengi aliweza kuzungumzwa, lakini naweza nikasema hapa hapa Matukio Online TV utajua ukweli wote, nini kiliweza kufanyika au nini walikiongea. Lakini ukweli ni kwamba uvumi wote sasa umekwisha malizika. Wale ambao walikuwa hawaamini kitu kama hicho, hatimaye sasa watajua ukweli kwamba Simba na ZARI nini kilichopo nyuma yao au nini ambacho kinaendelea, kwa sababu wengi walileta mdomo mkubwa zaidi kuweza kuzungumzia jambo hilo na kuweza kusema bwana, hili jambo halina ukweli. Lakini hapo mwenyewe umeweza kutazama na kuweza kuona. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado hujawa familia wetu wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. E bwana, jambo kubwa ni kwamba birthday party ya bibie ZARI Hassan ZARI the Boss Lady, bosi wa maboss lady mwenyewe, kiukweli ilifanyika poa zaidi. Lakini jambo kubwa ni kwamba niliwahi kuambia jana ile ile usiku kwamba kuna tukio ambalo litafanyika na kila mmoja atabaki akishangaa kwamba imekuwaje na imekuwaje. Mwisho wa siku mtarudi pale pale kwamba bwana, Matukio Online TV ulikuwa umekwisha lizungumzia jambo hili, na big surprise ni kwamba baada ya Platnumz kuweza kupiga simu ndipo ambapo aliweza kumkabidhi zawadi hiyo mrembo wake huyo bibie ZARI the Boss Lady, ZARI Kibopa mwenyewe. Mimi naweza nikasema kiboko ya wale wote, madoa sugu. Hayo ni maneno mengine huwa anapenda kuyazungumza zaidi mtu mzima Juma Lokole kwamba ZARI ni kiboko ya madoa sugu. Hivyo basi naweza nikasema jana uvumi ulikwisha malizika. Wengi walikuwa hawaamini kwamba Platnumz kweli amekwenda kumlipia mahari bibie ZARI kwa siri zaidi, lakini pia vile vile wengi walishindwa kuelewa kwamba Platnumz imekuwaje akaweza kurudiana na mrembo wake bibie ZARI the Boss Lady, na wengi wakawa wanajiuliza maswali na hata wakati mwingine kubeza yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema hapa hapa Matukio Online TV utapata ukweli wote, na video clip tayari bila shaka umekwisha iona kwa kile ambacho ameweza kukifanya Platnumz usiku wa jana kwa kumsurprise mama watoto wake huyo kwa kuweza kumpigia simu. Kiukweli ni jambo ambalo linafurahisha kwa wale mashabiki wa Platnumz na bibie ZARI the Boss Lady, moja kwa moja watakuwa walienjoy kwa kitu kama hicho. Lakini naweza nikasema zawadi ya Platnumz ilikuwa ni gari ambayo ameweza kumzawadia mama watoto wake huyo, itaendelea kumsaidia. Si kwamba ZARI ana uhaba wa magari, no, lakini kwa kile tu ambacho ameamua kukifanya kinaashiria upendo tosha kwa mrembo wake huyo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema wadaku walikuwa wakisema bwana, hili jambo haliwezekani, lakini wengi wakipiga lomolomo na kusema kwamba kiukweli Simba atakuwa amepoteza sana. Lakini siku zote nasema kwamba mapenzi kikohozi, hata watu wawe walifanyiana ubaya kiasi gani. Mimi naweza nikasema nikanukuu mstari mmoja aliwahi kuimba kusema kwamba ukishapenda unadhaa. Hiyo ilionyesha kwamba dhahiri mtu akiwa amejihusisha kwenye swala zima la mahusiano moja kwa moja anakuwa hana ujanja, na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kwa watu hawa wawili, bibie ZARI Hassan the Boss Lady, lakini pia vile vile mtu mzima Platnumz. Hawa watu kiukweli hata walete janja janja kiasi gani, mwisho wa siku wanakuja kujikuta wamerudiana baada ya muda mrefu kuweza kupeana likizo kidogo, mimi naweza nikaita hivyo, lakini sasa wameamua kurudisha majeshi mbele. Wale wote ambao hawapendi mtabaki mkitoa macho na kung'aza sharubu na kusema kwamba hili limewezekanaje. Kiukweli mimi naweza nikasema credit kubwa angushia kwa bibie hapa, namzungumzia Bi Sandra mwenyewe ambaye ni mama yake mzazi na Platnumz, lakini pia vile vile bibi wa wajukuu Tiffah, Nillan, Deilani pamoja na Nasibu Junior. Lakini yeye anasema kwamba kiukweli anawapenda sana watoto wa bibie ZARI. Hii yote ni kutokana na ule ukaribu wa mama yao kuwa na bibi yao, na hivyo inaendelea kuleta picha nzuri zaidi. Kiukweli mimi nasema kila kitu kinakwenda vile ambavyo wengi walikuwa wakitarajia, lakini hata wale ambao walikuwa wakibisha jambo hili sasa wameweza kupata ukweli wa jambo, na hivyo basi naweza nikasema si mmoja tu ya Diamond Platnumz katika Party ya jana iliweza kumpagawisha mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady, na hivyo basi likawa ni jambo zuri zaidi. Kiukweli mimi naweza nikasema kila kitu mashabiki kweni na subira, kwa sababu anasema kwamba hata jana moja ya vitu ambavyo Simba alizungumza ni kwamba kila kitu unapaswa kumkabidhi Mwenyezi Mungu, haitegemei kwamba unapitia katika situation gani. Yeye mwenyewe ndio ameamua kukuumba wewe, hivyo basi hata yeye hapendi kukuona ukiteseka. Hilo jambo kiukweli naweza nikasema ni fundisho kubwa zaidi kwa mashabiki wa WCB nzima, kwa sababu Simba ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa sana, lakini pia vile vile amekuwa akiwa inspire vijana wengi. Mimi nasema kila kitu kitakwenda kama vile ambavyo ilitarajiwa. Hebu tazama sasa wale wote ambao walikuwa wakipiga midomo, na kama una kumbukumbu vizuri, juzi kwenye siku yenyewe ya kuzaliwa mrembo huyo, kuna mmoja ya watu ambao waliweza kuposti picha ikiwa na caption ndefu zaidi, na wengine wakisema kwamba huyo ndiye King Bae mpya wa bibie Zari the Boss Lady. Mimi matukio nakwambia hivi, huyo mtu achana naye na mpotezee mbali kabisa, kwa sababu Simba akisha unguruma basi mcheza ni nani? Kwa hivyo Diamond Platnumz amekwenda kumaliza na kuthibitisha lile ambalo lilikuwa likitafutiwa majibu siku zote kwamba je, ni kweli Simba ameweza kurudiana na mrembo huyo? Hatimaye sasa naweza nikasema kila kitu kitakwenda kama vile ambavyo imetarajiwa na mambo yote yatakwenda sawa. Mimi nasema kiukweli Diamond Platnumz Mwenyezi Mungu azidi kumweka. Kwa sababu gani? Kile ambacho mashabiki wake wanataka na yeye ndicho ambacho anakifanya. Mashabiki walimuhitaji kuweza kurudiana na bibie Zari the Boss Lady, wengi wakiamini kwamba nyota yake ipo huko, lakini pia vile vile mchango mkubwa wa bibie Zari the Boss Lady katika maisha yake, wengi tunatambua jambo hilo. Hatimaye jana ameendelea kuonesha upendo wa hali ya juu. Mashabiki naamini kabisa kwamba jambo hilo wengi litakuwa liliwapita kwa sababu lilikuwa ni jambo la usiku zaidi, lakini video clip tumekuwekea mwanzoni kabisa mwa hii taarifa, na hivyo basi hapa hapa Matukio Online TV, na tulikuahidia kwamba kuna jambo litatokea usiku wa leo. Kuweni chonjo na kaeni na Matukio Online TV ili kuweza kupata kila kitu ambacho kinaendelea, na hatimaye tumeweza kufanikisha jambo hilo. Si kwamba pale ambapo tunakuletea taarifa yoyote ile basi tunakuwa tu tumebuni au haina uhalisia wowote ule, manake tunakuwa tumekwisha fuatilia. Na jana pia tulikwambia kuna jambo litatokea, Platnumz atafanya usiku wa leo hii. Wengi mkabeza na kusema kwamba jambo hilo gani Matukio atalifanya Platnumz wakati mipaka imekwisha fungwa, kwamba huko nchini Afrika ya Kusini hakuna usafiri ambapo Simba angeweza kusafiri. Lakini mwisho wa siku nikawaambia kwamba hili jambo litawezekana kwa njia yoyote ile, kwa sababu Platnumz ni mtu ambaye hajawahi kukubali kushindwa hata siku moja, na hatimaye sasa ameamua kuthibitishia umma kwamba yeye na bibie Zari the Boss Lady wana mahusiano ya kimapenzi. Hilo hakuna mtu ambaye anabisha. Wanasema kwamba kusoma hujui, hata picha huwezi kuona. Hilo basi limekwisha. Juma Lokole kelele sana na kusema kwamba watu hao wamerudiana, lakini hakuwa akieleweka. Hebu tazama sasa shangwe ambazo zimetokea. Platnumz ameweza kumtunuku bibie Zari the Boss Lady bonge la zawadi, gari ya thamani, lakini pia vile vile upendo wake wa dhati wa kuweza kumpigia simu jana mbele ya halaiki ya watu. Hiyo ilitosha kuonesha kwamba wawili hao wana mapenzi ya dhati, lakini mahusiano yao yatadumu muda wote, ambao kwa sasa watu wanaendelea kukimbia mjini, wale wote ambao walikuwa wakileta masuala ambayo hayaeleweki na kuwaombea wasiweze kurudiana. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.